Kupitia plus 255 Tanzania, nazungumzia Dar es Salaam, na hii ni KijiweUkwaju, au sio? Wazee wako kuchachua wewe, kila siku tunakuletea vitu fulani hivi wabogo. Je, ndugu yangu Sumbantale. Eh bwana, wanasema ayawe yawe yamekuwa. Oh, sijui OFFICIALLYN anatumia sijui iPhone X ndio maana anapendeza rangi yake. Hem tuwathibitishie jamani, angalieni rangi Sumbantale ndugu yangu.
Of course hizo nywele za wapi Sumbantale?
Hayo hizo nywele za wapi hizo Lini?
Za hapa hapa tu.
Tena zinanukia.
Tunawasanua.
Sumbantale ni nywele hizo, sio spray.
Nywele.
Okay bwana, mambo vipi Lini?
Poa.
Tumeona ile ngoma yako bwana, ile ngoma ni kali. Umiza sana. Yaani sijui umevutiwa na nini mpaka umeamua kuja kwenye place ya mziki.
Amna tu, unajua unatakiwa ubadilike nini, kama unapata hela basi ufanye kitu kinachoingiza hela zaidi. Yes.
Kwa hiyo labda umeandikiwa au ni mistari yako mwenyewe?
Yeah, nimeandikiwa ile. Mm.
Umeandikiwa na nani?
Mario.
Mario. Mario huyo kaandika nyimbo. Okay, labda tu expect nini kutoka kwako apart from ngoma ambayo umeiachia sasa hivi, labda what's your next move na vitu kama hivyo hapo
Yaani nyie tutegemeeni vitu vizuri sana yani, na vya kiutofauti vikali. Yes.
kutoka kwako? Kwa mangoma, machupa nini?
Yes, kama yote.
Ila maskendo
Aya, nani.
hamna. Ndugu yangu, kuna jambo uliniambia mchana, hebu nikumbushe kidogo.
Okay, unajua kupitia kurasa mbalimbali za Instagram, unajua huyu of course ni dada yetu star, alafu yani kwanza ngoja kwanza. Hivi uwaga Lini? Okay, Lini kimfano umevaa umependeza kabisa, uwaga inakukosti bei gani?
Nategemea. Mimi naweza nikavaa vyote, naweza nikaamka nikachukua nguo tu nikavaa. Nikavaa t-shirt tu nikaenda. So yani inategemea na siku yenyewe.
Okay, labda nikuulize swali moja la kizushi hivi. Kuna clip fulani ambazo ziliendelea mtandaoni, sawa? Zinaendelea.
Zinaendelea kukua ndugu yangu Sumbantale.
Umeona bana? Zile clip zilimuonyesha baba yetu, mimi namuita baba yetu.
Nikusaidie Sumbantale. Unajua labda mimi niliweke vizuri, nilifungue mabano. Kuna clip moja nimetumiwa kama mishale fulani ya saa 6 usiku na ndugu yangu hapa. Alafu tukaona upo wewe pamoja na kaka yetu. Alafu backbeat nyimbo yetu, unajua ngoma yetu tunafanya vizuri, ngoma yetu ile kubwa, unajua eh? Ngoma yetu kubwa tunajua, lakini sasa licha ya ngoma yetu tukakuona wewe upo na kaka Shetta pale. Alafu unaimbia sikioni. Kwanza unajua yani imeanza hapa kwanza, kamera imeanza kwenye mkono. Kamera imeanza kwenye mkono, mimi nikaona hii mbona kama hii mkono na ujua. Umeona? Alafu baadaye ulipokuja kamera ilipokuja juu nikamwona dada yangu hapa.
Anaimba sikioni.
Tulibishana sana mimi na wewe ndugu yangu. Nikwambia huyu Lini mimi namjua.
Mimi nikasema huyu sio, mbona kama Lini mimi namjua, mbona ana nywele za hivi?
Sasa tumuulize dada yetu ilikuwaje pale?
Amna, kawaida tu katika kusikiza mziki tu mna enjoy eh? Yes.
Mlikuwa wawili tu kwenye gari.
Kwenye gari.
Amna, of course gari sasa nani alikuwa anaendesha?
Tunawasanua.
Alikuwa anaendesha kaka yetu Shetta. Shetta.
Yeye akawa anaimbia sikioni baada ya kuniambia.
Alafu wewe sababu unajua nini, kuna kitu nimekielewa, inawezekana labda akiwa nyuma kule, unajua sauti sio rahisi kufika mbele. Kwa hiyo na bora asogee kwenye sikio, aikazie.
Batali.
Eti.
Amna, kawaida mbona?
Kweli. Alafu ilikuwa ni usiku ile.
Okay. Kawaida yako ilikuwaje?
Kawaida wake.
Tunasikiza wimbo tuna enjoy.
Sasa katika kuenjoy hapo sasa, unajua mlikuwa wawili alafu ni usiku, alafu pia dada yetu Lini, unajua tunakufuatilia, tunakujua.
Kawaida amna.
Ulikuwa umechoka like maybe, alafu kuna kinywaji ulikuwa nacho. Kuna kinywaji ulikuwa nacho.
Kawaida jamani.
Kile kinywaji Lini bana.
Kimefanyaje?
Au juice ile. Baadaye sasa labda hamna chochote kitu au tutarajie
Kimefanyaje? Kawaida.
Kati ya
chochote kitu labda.
Amna. Rafiki yangu.
Kwa hiyo Lini nitakujiambia kuna siku labda naweza nikaona video labda ya wewe na rafiki yako mwingine, au mimi nikisema Lini leo nakuja basi turekodi kale kanyimbo kitu kale tuposti. Hivi is that maana tumekupata kwa shida karibia mwezi sasa hivi tunakutafuta.
inaweza
Sasa huo urafiki
au kama mimi anaweza kweli tukasema kama hivi Lini, mimi nataka ni support nyimbo yako, naomba ukae kwenye gari alafu turekodi tunacheza cheza, inawezekana?
nikae turekodi na sisi video yetu tunacheza na KijiweUkwaju unacheza
Tunaweza eh.
huku ukiwa umefurahi kweli. Sasa
Rafiki yangu bwana, hamna vitu. Ni kawaida mbona hiyo.
kweli.
Okay, labda mimi niulize swali moja Lini. Mkiwaga wewe na Shetta waga mnafanyaga nini zaidi?
Ni story. Tunaongea kuhusu muziki.
Kwa hiyo hakuna kitu kingine chochote ambacho kinachoendelea kwamba Watanzania, hebu weke wazi la Watanzania.
Hamna.
Tunawasanua.
Lini waga anapenda sana mambo yake kuweka siri. Sisi tunakumbuka hata siku fulani upande wa pili.
Upande wa pili. Mimi huko sitaki kufika.
Okay, labda mimi niulize swali moja la kizushi tu Lini, kama hutojali. Kuna ile ajali ambayo imetokea, nadhani hata wewe umeiona.
Yes.
Ile ajali umeiona eh? Pale walipokuwa Sumbawanga pale, baba yetu mimi namuita Diamond Platnumz, baba yetu alikuwa anaimba akateleza. Hivi ulishai kutuma taka pole kidogo?
Mimi mshikaji wangu kawaida. Mambo kama hayo ni ya kawaida.
Ulishai kumwambia, ulimwambia pole?
Yeah.
Kwa hiyo ngoja kwanza Sumantare, ngoja. Unajua kuna zile pole fulani Lini. Unajua Lini waga na message zake. Poa. Nakuja. Unajua zile fresh, poa. Kesho basi saa 4, saa 8. Wewe ilikuwaje? Labda ilikuwa na labda pole na kikopa mbele au pole na vile vimoji vya sad climb. Kimoji. Hebu nipe expression ya emoji uliyotumia.
Kawaida. Ni kama unavyomwambia mshikaji wako pole, ndio mimi nilivyomwambia.
Sasa mimi nikimwambia huyu pole, namtumia tu pole mwanangu. Sipeleki na emoji.
Yes.
Kwa hiyo ilienda bila emoji dry kabisa, kavu kavu. Ilienda kavu kweli. Hata ka emoji kakopa kadogo.
Jamani.
Emoji, yani ka emoji tu Lini. Kana kushinda ka emoji. Au simu ilistaki upande wa emoji.
Hamna, kawaida bwana, nyie mna hivyo hivyo.
Eh? Alafu naye akakujibu okay, thank you. Bila emoji kavu kavu.
Sasa uone kama anaweza kasababisha ugomvi.
Hatusababishi ugomvi.
Ugomvi kaka Shetta na kaka Shetta na Diamond.
Lakini
Kunaweza kutokea na ugomvi
sababu kaka Shetta na Diamond sidhani kama washai kukwaro.
hivi siku hizi.
Lakini kale ka video sijui kama kaka alivyokaona akukwambia labda ka nice video. Unajua kuna zile si mshikaji wako anasifia.
Hamna bwana.
Akusifia. Kwa hiyo aliona tu afu labda au inawezekana hajaiona.
Bwana mimi sijui bwana.
Maana wako Zanzibar, wako busy. Hawajaona. Okay, Lini, kuna hii gari yetu tunayotembelea sasa hivi. Hii gari inanipa utata sana dadangu. Tunaipenda gari yako, ulipewa siku ya birthday, eh? Bonge moja la gari. Most of times kuna kama mtu mwingine tofauti tunaga ndo huwaga anaipush. Inakuwaje? Au unamtumaga kuosha nani?
Nani? Nani? Hakuna anaendesha gari yangu tofauti na mimi.
Basi labda tumeifananisha inawezekana, eh?
Ndio.
Eti.
Tunawasanua.
Bali nataka nimuulize hapa dada Lini, au sio? Kutokana na stori za hivi kutembea tembea, kuna dadi yule fulani sijui ni modo mpenzi wake na nani Moni Central Zone anajulikana kama Official Nai. Wewe unamjua huyo?
Namuonaona eh.
Unamjua Official Nai?
Namuonaona eh.
Unamjua au mjui?
Si ndio namuona, ndio I think ndo huyo.
Nani? Au ni simu yangu iko wapi Sumantare? Nimuonyeshe hata picha.
Okay, kuna kaklipu fulani hivi kametembea kwamba amegusiwa kuhusu wewe, akasema kwamba nani Lini ndo nani? Mimi simjui.
Eti akujui lini ngoma yako.
Eti hakujui kweli jamani, eti ngome kubwa. Video vixen wa nguvu jamani kweli.
Rangi hii. Rangi hii una watoto wawili tu, yeye na Faima. Ndio.
Unazungumziaje swali hili kwamba anasema itambui ngoma yako na wewe hakujui Official Nai?
Mimi nafikiri sio muda wa kuzungumzia watu.
Kwanza wewe mwenyewe unamjua mjui?
Sio muda wa kuzungumzia mtu kama huyo.
Sumantare.
Because unajua bora kidogo ubishane na mtu au umzungumzie mtu ambaye kidogo amekuzidi. Unajua mi have fucking money.
Hebu rudia tena, fucking ngoja kwanza.
Sumantare.
Mbona una haraka? Shika ndugu yangu.
Na hela.
Lini you have? Lini tunajua hela unazo.
I'm good.
Lini boss.
I'm fuck. So siwezi kukaa kuongelea watu. Yani it's not
Loko.
Watu ambao wanatembelea IST, Taxify, Uber.
Loko. IST.
yeah, something like that. Yani so tuache.
Uchafu.
Maana Lini anapush gari ya milioni 35 ujue. Alafu siku hizi anajiita Lini boss.
Lean boss.
Ile sio makusudi. Akathibitisha. Naomba urudie, you have.
Tuachane na hiyo watu.
Okay, labda turudi katika mipango yake mpya katika Vixen tunamuona tena.
Unamkera. Turudi katika mipango yake mpya. Okay, sasa labda katika videos sasa hivi utakuwa unafanya video au itakuwa vipi?
No, video sifanyi tena.
Umesitisha.
Sasa hivi Bongo Flava rasmi.
Yes.
Ile ngoma.
Ngoma kali.
Sasa unaandika nyingine au ndo umetupa tu hiyo kama naniliwe?
Na video kama 3 ziko tayari.
Kazi ipo.
Featuring Shetta au Diamond.
Shetta au Diamond? Hebu imba basi hata mmoja wao hapo.
Eti.
Yes, lolote linaweza kutokea muda wote, saa yoyote. So
Kwa hiyo kumbe inaweza katokea ngoma na Shetta. Aya Shetta.
Ngoja ngoja. Sema unajua umependeza na Shetta, si unajua tu wafupi wafupi.
Alicha ufupi, yani unajua wamekuwa watu fulani ambao unajua Shetta mpoaje, eh? Sisemi kama ndugu yangu wapoi, ila wanapoa.
Noma sana.
Sisi tumefurahia ile video yenu. Ingekuwa ni birthday tungekuja na keki kutoka KijiweUkwaju. Next time mwenye birthday tutakuletea keki. Okay, labda Kuna kitu kingine ambacho Lynn hujakiweka public sasa hivi. Since then zile scandals hapa na pale za kuachana na Big Brother, Diamond Platnumz, hatujaona baba yetu.
Sikuwahi kuwa na Diamond, sikuwahi, haikuwahi kutokea.
Tunawasanua.
Lynn bwana.
Sikuwahi.
Tafadhali bwana.
Hujawahi kuona Diamond?
Sikuwahi.
Hata kiurafiki wa karibu tu.
Mshikaji.
Kuangalia movie Jumapili mshaiko
Au ndo friends with benefit? Unajua kuna friends with benefit wazungu wanakuambia.
No, hakuwahi kuwa mtu wangu. Hakuwahi hata siku moja. It just we are friend.
Hujawahi hata kukiss labda na Monde hajawahi kutokea.
Kawaida. Rafiki yangu.
Sasa kuna kale ka video kao kale mama kaliniuma. Kuna ka video kamoja lini ulikuwa unacheza eh? Afu Monde kanasema mama, nyimbo gani ile bwana?
ilikuwa jibebe, jibebe, jibebe.
Jibebe ile. Ile mama ilivyokuwa inatamkwa kwa hisia, mama, mazingira na ile mama ili tulishindwa kuelewa kwa sababu zile mama tuje kuzisikia kwa watu wengine, labda kina Aunty Ezekiel wakicheza hawaitwi hivyo, wakicheza kina Enjo Nyigu hawaitwi hivyo, lakini wewe nilisikia mama imelegea kabisa.
Mazingira, mazingira.
Huo rafiki wenu ukoje huyu?
Bwana rafiki, pale tuko kwenye party, walikuwa watu wengi pia. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza.
Lakini kamera ilimulika yeye.
Lakini kwenye party waga tunaonaga kuna wadada wengi, si ndio?
Ilimulika yeye.
Sikuwahi kusikia siku kwamba akamwambia Fahyvanny yule akamwambia mama, sikuwahi kusikia hicho kitu.
No, it's maybe mood ya hapo eh.
Kwa sababu ni official ring boss, ring lion.
Ah, ah.
Alafu hii ring lion hii. You know, sielewi. Hii ring lion imetoka wapi? Lion, ring Simba.
Yeah, Simba ni kitu chochote ambacho kiko hot.
Kama Diamond Platnumz.
Yani kina yes, yani ukiambia official official, ish, you know,
Kama Diamond hapo yule.
Simba.
Simba.
you get yes. Ko ni kitu chochote ambacho kina ukimuona mwenyewe ni kwamba official ni huyu.
Vibe. Kaka. Kaka yetu.
So something like that, yani ni kama
Ila lini anatisha, akipita unajua mwenyewe unaogopa. Unashtuka. Mimi kapita nikajua nyota imedondoka. Unajua hivi vitu vinawezekana. Lakini rangi yako Sumbantale haiwezi wewe mtu watoto utampa yote tetanus.
Tunawasanua.
Kitu kingine ambacho labda hatujakielewa bado Lynn, hapa kwenye mahusiano hapa, mahusiano yako ya sasa hivi haya. Maana sasa hivi baby wa sasa hivi shemeji yetu atakuwa anaimbiwa imbiwa vinyimbo, atakuwa na enjoy sasa hivi, atakuwa anaimbiwa.
Alafu ngoja, unajua kile kivideo mathalan nikakiona Mama Kaira. Inakuwaje?
Huko usifike. Atuambie tu kwanza hadi kwanza hapa katikati hapa mahusiano yakoje?
na mtu wangu.
Labda utuambie basi kaka yetu, au yuko secret.
Sihitaji kuzungumzia mambo ya mimi na mwanaume wangu au kumtaja au so tuache tu ipo hivyo, officially na mtu wake iwe hivyo.
Okay, lakini kama alivyosema ndugu yangu mathalan kile kivideo Mama Kaila akakiona, maana kuna muda kakisikio kaling'atwa kidogo.
Kile kivideo.
Sheta akashtuka.
Unajua mimi hata rafiki yangu tu wa kawaida.
Sasa huyo ulipomng'ata, unajua wewe ni simba, unajua yule simba
Sisi
Hamna.
uking'ata meno makali. Unaweza ukaua mtu. Swala alishtuka kidogo.
Hamna. Kawaida bwana, rafiki yangu tu, hakuna chochote.
Kweli?
It's normal.
Labda alishakuita Jumapili mkaangalia movie private.
No, no, no.
Hakuna hizo mambo.
Hakuna.
Okay, labda kitu kingine, unamkubali sana Diamond Platnumz eh?
Yeah.
Vibaya mno yani.
Mshikaji wangu.
Kweli, mshikaji wako huyu. Na mimi nikitoka hapa nitakutafuta mshikaji wangu na mimi. Okay, na kitu kingine about relationship umeongelea, si ndio? Kashazungumzia mahusiano yake. Kasema yupo lakini private.
Ipo private.
Lini nataka kumtaja. Alafu Lini ni simba na macho makali.
Afu angalia anavyoangalia, angalia anavyoangalia.
Ana macho makali. Ana macho makali. Okay, neno moja kwa dada yetu mmoja hivi. Sijui kama utakuwa unamfahamu. Hamisa Mobetto.
I mean, sio wakati wa kuzungumzia hivyo vitu.
Kweli? Basi enda kumsalimie.
Ngoja, jana ilikuwa birthday yake. Hujamwish chochote.
Okay.
Akukutumia hata mwaliko wa kadi.
Sijawahi kuongea naye.
Kweli? Kweli. Basi neno moja, mwambie hata happy birthday.
Siwezi kuwa namwambia mtu, sijawahi kumuona. Yaani si hatu
Anamjua mjui.
Wewe unamchanganya Lini hata mind wewe unakuwa mwekundu basi.
yaani unajua kuuliza mfano umekutana labda na mkaka labda anaendesha mkokoteni huko barabarani. Yaani nikikwambia unaweza kumwambia yule happy birthday. Wewe unaweza?
Wewe ni mtu mzima.
Yaani kwa mfano.
Umeelewa?
Yaani from nowhere, yani kwa mfano ukakutana tu na mtu umjui huko eti alafu nakwambia mwambie happy birthday. What the fuck?
Na mkokoteni wake.
Ngoja, unajua hii sentence mimi
Stranger yani kwa Kiingereza, si ndio?
naweka wazi. Ngoja, unajua kifupi cha alichosema Lini kwamba hamjui Hamisa. Muulize mwenyewe, muulize mwenyewe.
Wewe umeshindwa kuelewa. Licha kumjua, amesema kwamba unaweza kukutana na mtu ana mkokoteni ukamwambia happy birthday.
Yaani From nowhere, yani barabarani huko umjui, yani
Who are you?
Hujawahi kumuona.
hujawahi kumuona, yani mtu fulani hivi umjui kabisa.
Kumuona hivi. Hamisa huyu.
Hamisa Mobetto.
Mwenyewe verified.
Yani
It's like what?
unajua hebu mimi niulize
Ana nyimbo yake,
Mpe mic.
siku nyingine, niulize labda Fahyvanny yukoje,
We ma.
Rihanna.
msalimie.
Ndio wenzako hao.
Naweza nikwambia Fahyvanny yupo ni nini nini, Fahyvanny yupo good nini nini.
Wewe ndo hao.
Unaanza kuniuliza ni mtu haujawahi hata kuniona naye, yani you just had to, yani had ish.
Wema Sepetu. Trey Songz, how is Trey Songz?
Bana Hamisa hajawahi kumuona, hajamuona officially, hajawahi kumuona.
Kama mtu ambacho stranger.
It's just like a stranger, like oh my God.
Oh my God. Lakini sasa mimi kuna mtu aliniambia eti mwaga Hamisa akisuka hivi na wewe unasuka hivi.
Kweli? Eti kweli.
Sijui labda sijui.
Eti unamuiga Hamisa.
What?
Eti kweli unamwiga Hamisa?
Ukisuka.
Nywele zako eti kama hivi.
Vile vipozi vya kuji.
Hebu nione mimi, niangalie maisha yangu. Just look at me na maisha yangu na kila kitu. Do you think namwiga mtu?
Na ule mpira wetu ule. Ile gari unajua na wewe tu.
Yeah, you just hebu
Inaitwaje Volkswagen? Volkswagen. Volkswagen.
jumlisha kila kitu.
CC 5000. Ukitoka hapa mpaka Sinza ndugu yangu sio chini kama 20,000 hivi.
Mafuta.
Mafuta.
Jumlisha kila kitu, afu wewe katika akili yako waza kwamba eti hivi official nitakuwa namwiga nani? It just nijibu.
Ila kweli mimi naamini anasemaga anamwigaga vile vipozi vya kupiga picha vile vya.
Mimi kwa kweli sijaona mtu ambaye anamwiga. Anasema yale mapozi yako. Sema wewe tujiona kidogo ukijikunja kunja. Sasa kidogo dada yetu huaga naye anajikunjaga.
Mimi nahisi hiyo iishe tu.
Tuidelete
Tu delete. Okay, neno moja kwa watazamaji basi.
Na ujio wako mpya.
Nawapenda sana, waendelee kunisupport. Kwanza nimefurahi wamenipokea vizuri, wategemee vitu vikubwa.
Vikubwa. Neno moja kwa haters.
Haters.
Nawapenda.
Haters wamependwa.
Neno moja kwa Hamisa.
Eh bwana, neno moja kwa Hamisa.
Kwa Hamisa.
Na.
Kwa Diamond Platnumz na kidonda chake cha mkononi.
Na pamoja hajawahi kumtumia kipole.
Hujawahi kumtumia hata kipole cha. Basi ungetuma hata kipili au sio?
Nice, tumemaliza interview. Nice, tumemaliza.
Kamaliza.
Umemaliza Hamisa. Wewe jamani pole. Nimemwita Hamisa. Mungu wangu. Lina tupige. Hello.
Wewe.
Hatari.
Tunawasanua.
Bwana, ametisha sana wewe kwenye official ring au sio, kupitia KijiweUkwaju. Nadhani mmemsikia kachachua mengi sana au sio? It's your boy Feisal TZ, lakini pia niko na Sumaphd. Unaweza kutupitia katika akaunti zetu ya Instagram ambazo ukiingia Feisal TZ pale ama ukaingia Sumaphd na ukadondosha umbea wako wowote kupitia KijiweUkwaju, au sio? Nyuma ya kamera tupo na nani vile?
mboggo.jr.
Mzee wa buko na eka sifuri na kwa 10,000, na this time kupitia KijiweUkwaju usahau kuingia YouTube pale ukasubscribe, au sio?
Lini atufundishe Kiingereza?
Atusaidie lini? Kiingereza tusaidie kuongea hilo neno linatushindaga sana.
Usisahau kwenda kusubscribe.
Okay, usisahau kusubscribe Cheni TV Online, au sio? Lakini kama unatumia Android, usisahau kuingia Play Store ukajipakulia app yako ya Cheni TV ukazidi kupata vipindi vizuri bomba kupitia sisi. Asante sana, tukutane tena next time Sumbantare. Lini? Sisi tuko tunaomba lift bwana kwenye ile gari yako. Au ndo upo na KC kile kitabu.
Kwenye gari. Tupate hata KC kidogo.
Fresh.
Au sio? Bwana, asante sana, tupo na udhamini wa sherehe yako, wapigaji wazuri wa picha pamoja na nani?
Pamoja na MC Dr. Cheni ni mtu ambaye amekuwa akidamshisha. Bana, ukiwa tayari officially, hebu muone Dr. Cheni kwanza.
Mambo ya ukitaka kuolewa. Ni MC mzuri sana.
Na kaka yetu Shetta.
Ni MC mzuri sana. Okay bwana, tukutane tena next time, au sio? Asante sana.
Tunawasanua.